أما موضوع محاضرتنا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله سنتكلم عن المراحل الخمسة التي لا بد لكل إنسان أن يمرها. أي إنسان الذي كتب له الوجود في هذه الدنيا لا بد أن يمر خمس مراحل. Muhadhara wetu katika usiku huu wa leo tutazungumzia vituo vitano ambavyo kila mwanadamu ambaye ameandikiwa kuja katika ulimwengu huu lazima apite katika vituo vitano. Ulamaul umma wamevieleza katika vitabu vyao mbalimbali khamsu marahil, na wanatufahamisha ya kuwa katika vituo hivyo vitano, cha kwanza kabisa wanasema marhalatu arrahim. Kituo cha kwanza kabisa kama umeandikiwa kuja katika ulimwengu huu, sehemu ya kwanza lazima upite ili maumbaji yako yapate kukusanywa, ukalelewa vizuri, ukakamilika katika viungo, katika sekta zote. Kituo cha kwanza, ndugu Waislamu, ni kizazi cha mama. Ni kile kitendo cha kukaa katika mfuko wa uzazi wa mama takriban miezi 9. Marhala ajiba, ni kituo cha ajabu kabisa. Ni kituo ambacho mwanadamu anapokuwa mule ndani hawezi kutoa sauti. La yastati an yusdira sautan la bukaan wala dhahkan, hawezi kucheka, hawezi kulia, hawezi kujisaidia. La yastati hatta an yataghawata, hawezi hata kwenda haja ndogo au haja kubwa. Hinama yakunu fi rahimi ummi, pindi anapokuwa katika kizazi cha mama yake. Qur'ani inasema kipindi hicho mwanadamu hufunikwa na viza vya aina tatu, kiza cha aina tatu. Kwa Waislamu wa hapa Burundi mnaita jiza ya aina tatu. Katika suratu Zumar aya ya 6 Allah subhanahu wa ta'ala anasema yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath, anakuumbeni na kuwakusanya katika matumbo ya mama zenu, hatua baada ya hatua, stepu baada ya stepu, na anawafunika ndani ya viza vitatu. Kiza cha kwanza kile kitendo cha kufunikwa na ngozi. Kiza cha pili kile kitendo cha kufunikwa na tumbo. Kiza cha tatu ni kitendo cha kuwa ndani ya mfuko maalum, mfuko uliokuwa special kabisa, mfuko wa uzazi. Fi dhulumatin thalath. Lakini cha ajabu, siku ya kwanza ambapo mwanadamu wa fi awwali yawmin yakhruju min batni ummihi yabda'u bilbukaa wa yatamanna labana ummihi. Tokea siku ya kwanza anazaliwa anaanza kulia, anaanza kukojoa kwenda haja ndogo na anaenda haja kubwa. Jiulize, alipokuwa katika tumbo la mama yake anakula kupitia katika surra, katika kitovu cha mama yake, alikuwa anakula, haja zilikuwa zinaenda wapi? Katika suratu Almuminun aliposema amewaumba kutokana na nutfa, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan Fakhalaqna al'alaqata mudghatan fakhalaqna almudghata 'idhaman fakasawna al'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sisi ni nani? Ahadu salafina salih kataba risalatan ila ahadi aljababira وقال فيها كيف تتكبر على الله وقد أخرجك من مجري البول مرتين. Vipi wewe unatakabbar juu ya Allah, unajidai, unakuwa na kibri, unajiona pengine kwa cheo chako, kwa uwezo wako, kwa uzuri wako. Sisi tumetoka katika njia ya mkojo mara mbili, tunafahamu hilo. Tumetoka katika njia ya mkojo mara mbili. Baba na mama wakati wanakutana wanamwomba Allah awape kizazi chema. Baba alipotoa mchupo wake wa manii nutfa, ulipitia wapi wewe? Katika utupu wa baba, ambapo ndiyo sehemu yenyewe ya haja ndogo ya mkojo. Ndipo ukaingia katika kizazi cha mama yako. Mimba ilipokuwa, wakati unatoka ulipita tena kwa mara ya pili katika njia ya mkojo. Hii inaonyesha kwamba binadamu ni dhalili. Binadamu si chochote, ameumbwa kutokana na udongo unaonuka. Vipi basi binadamu aweze kutamba na kujidai na kusahau alikotoka? Katika Sura An-Nahl anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, la ta'lamuna ayya shay. Na Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa hamjui chochote. Hata idha ishtaka tiflu min udhunihi au ainihi la yastati an yukhbira ummahu. Hata akiumwa sikio au jicho au popote katika mwili hawezi kumwambia mama yake kwamba mimi naumwa sehemu fulani. Ndipo tulipotoka sisi. Na ukikumbuka namna Allah alivyokukusanya, fikiria mfuko wa uzazi ulivyo na ukubwa wako, umekaa umejipinda, utakapotoka ukipindishwa vile vile unakufa. Ni Allah subhanahu wa ta'ala hayo anayasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, anasema hakika ya mmoja wenu, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, tunakusanywa siku 40 unakuwa ni nutfa, 40 nyingine unakuwa ni alaka, pande la damu, 40 nyingine ndipo Allah anakufanya kuwa mfupa uliovishwa kwa nyama, ndipo unaandikiwa mambo manne. Tokea mama yako ana mimba ya miezi 4 katika tumbo lake, uhai umeanza kupulizwa juu yako. Mambo manne unaandikiwa. Utaishi miaka mingapi katika ulimwengu? Jambo la kwanza. Maisha yako yatakuwaje, ya dhiki au ya mazuri? Unaandikiwa. Na jambo la tatu, utakuwa shaqiyun au sa'id, utakuwa mwema au muovu. Na baadhi ya ulama wanasema Allah subhanahu wa ta'ala la yaktubu li'abdihi hinama yakunu fi batni ummihi, la yaktubu lahu an yakuna shaqiyan. La, alkitabatu huna ya'lamu anna hadha at-tifla sayakunu shaqiyan au sa'idan, wala yarda liibadihi al-kufr. Allah haridhii waja wake kumkufuru, Allah haridhii mja wake kupotea. Kwa hiyo anapoandika ameshajua tokea una miezi 4 katika tumbo la mama yako utakuja kuwa mwema au muovu, ameshajua, na ndio maana anaandika. Si kwamba yeye ndio anakuandikia uwe muovu au uwe mwema, la. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hii ni hatua au kituo cha kwanza ambacho mwanadamu hupita mule ndani, na lazima alie, Na ikiwa siku ya kwanza unazaliwa unatoka katika tumbo la mama yako huna chochote, uchi wa nyama. Ishara ya pili kwamba huna lolote, lazima ukumbuke ulipotoka. Tena manesi na madaktari lazima atazame uchi wako, mama au mama apewe hongera kwamba ni dume. Ya man waladatka ummuka bakia wannasu hawlaka yadhakuna surura i'mal ila amalin takun yawma mautika idha bakau dhahikan masrura. Kama hukulia utapigwa pigwa na madaktari manesi mpaka ulie. Usipolia tokea siku ya kwanza unazaliwa, basi itakuwa wewe hutokuwa mzima au mzima wa afya, hautokuwa salama. Ndipo mmoja katika wanawachuoni akasema, ewe aliyezaliwa hali ya kuwa analia na watu pembezoni mwako wanacheka na kupiga vigelegele kwamba tumepata mwana, basi jitahidi katika kituo cha pili, katika kituo cha dunia kuwa mwema, jipinde katika taa ya Allah, ili siku utakapokufa wewe ucheke na wao walie. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tunatoka katika matumbo ya mama zetu tunakuja duniani. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kipi kinamliza? Baadhi yao wanasema Iblisi anamshika kichwa chake, anashika utosi, awe miongoni mwa wafasi wake. Mtume anasema Isa ibn Maryam peke yake ndio ambaye Iblisi hakumshika. Maryam mwenyewe anasema wa inni, na mimi nakuomba ewe Allah na kukinga. Mama wa Maryam anasema wa inni u'idhuka biha min ash-shaytani wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim, katika suratu Ali Imran. Kwa hiyo tokea mama Maryam anazaliwa na mama yake, anamwomba kwamba mtoto aliyekuwa tumboni umlinde na shetani. Hilo la kwanza. Na Maryam mwenyewe naye kaomba mwanawe Isa alindwe na shetani, peke yake hakushikwa utosi na shetani. Hii ni kauli, baadhi ya kauli ya ulama umma, na baadhi yao wanasema mtoto analia kwa sababu anasikia vibaya kwamba sasa nimekuja katika kituo cha pili, kituo ambacho ni kigumu kabisa, kituo ambacho ni kufaulu au kufeli. Ad-dunya allati qala anha al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya sijnu al-mu'min wa jannatu al-kafir. Dunia ni gereza, ni jela kwa Muislamu na ni sawa na pepo kwa kafir. Usitegemee kuishi vizuri katika dunia hii. Law kanat hadhihi ad-dunya laha qima lama mata al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Hakuna mwanadamu tuliyomjalia kuishi katika ulimwengu huu milele. Baada ya kufariki wewe Muhammad, hakuna atakayeishi milele, si chochote wala si lolote. Katika Suratul Qasas Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya iliyo maarufu kabisa, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah. Qaddama al-akhirata ala ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka an na'mala lil-akhirati awalan thumma lid-dunya, lakinna qaddamna ad-dunya ala al-akhirah. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, tafuta kwa kutumia kila alichokupa Allah, pumzi zako, ulimi wako, mali yako, kalima yako, ilmu yako, kwa ajili ya kupata nyumba nzuri ya akhira. Asilimia 70 anasema itumikieni akhira. Kisha akawa sasa angeishia hapo, Tungejisahau sote tukaacha kutafuta kazi na riziki. Akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini msije mkasahau fungu lenu duniani. Pia muhangaike kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kupata luqmatu al-aish. Kwa hiyo ndugu Waislamu, na Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, wa idha ra'aita zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal 'aisha 'aishu al-akhirah. Utakapoona mapambo ya kifahari ya kidunia, namna gani dunia ilivyokuwa imejipamba na kuwa nzuri, sema Allahumma, ewe Mola wangu, maisha si haya bwana, maisha bora ni akhira. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba ambalo tunatakiwa tuitumikie, tupande na kulima, mavuno ni akhira. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahadu ulamai lummati yaqul lam yaqul Allah subhanahu wa ta'ala liyabluwakum ayyukum aktharu amala. Anawapima hapa duniani, kawaleta kuwaleta, ni shule nasema duniani, ili angalie nani katika nyinyi ana matendo mazuri. Sasa anasema Allah hajasema ili apate kuwapima nani katika nyinyi ana matendo mengi. Inna Allaha la yanzuru ila kathrati al-a'mal. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii matendo yaliyo mengi. Inma yanzuru ila ahsani al-a'mali wa in qallat. Anatazama matendo yaliyo mazuri hata kama yatakuja kuwa madogo. Sasa hapa duniani, sasa ad-dunya allati qala anha al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam li'Abdillah ibn Umar qal kun fi ad-dunya ka'annaka gharib au abiru sabil. Mtume alimuhusia Abdullah ibn Umar akamwambia kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Ni kweli sisi tumeifanya dunia kuwa, tumejifanya kuwa wageni au wapita njia katika dunia hii? La, tumekuwa wenyeji katika dunia hii. Abdullah ibn Umar aliposikia maneno haya akasema, idha asbahta fala tantadhiri almasaa. Jamani, baada ya Mtume kusema tuwe duniani kama wageni au wapita njia, na mimi Abdullah ibn Umar nasema hivi, utakapopata bakhti ya kufika hadi asubuhi, basi usitegemee kama utafika jioni. Wa idha amsayta fala tantadhiri sabah, na utakapopata bakhti ya kufika jioni usitegemee kama utafika asubuhi ya kesho yake. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min sahihin mata min ghayri illatin wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahri wa kam min 'arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum laylata al-qadri wa kam min sigharin yurtaja tula 'umrihim wa qad qubidat arwahuhum fi dhulmati al-qabri وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وأكفانه في الغيب تنسج وهو لا يدري فمن عاش ألفا أو ألفين فلا بد من يوم أن يسير إلى القبر. Tumia hii dunia kwa kujenga akhira yako. Hakika yako wewe hujui chochote. Hivi ukipata bakhti ya asubuhi kuingia, una hakika kama utafika jioni? Hapana. Wangapi wagonjwa ambao ndugu zao wamekata tamaa na wao wanasubiri leo kesho kuondoka duniani, lakini Allah akajalia wakapona na kuendelea kuishi. Na wangapi katika walio wazima waliokufa ghafla bila ya ugonjwa wowote? Wana harusi wangapi ambao wanajiandaa kwa ajili ya harusi zao, lakini tayari Allah ameshaandika roho zao kuondoka tokea usiku wa Lailatul Qadri.
Watoto wangapi ambao wamezaliwa wakiwa wachanga, wazazi wakifurahia, nimepata mtoto atakayenirithi, atakayenisaidia, lakini tayari ameshahukumiwa yeye kulala katika kiza ya kaburi. Vijana wangapi ambao wameamka asubuhi hali ya kuwa wamefurahi, hali ya kuwa wanapanga mipango yao, lakini hawajui siku ile ile wanafurahi na kupanga mipango yao hadi sanda yao imeshaandikwa itapatikana katika duka gani. Yoyote atakayeishi miaka 1000 au 2000 lazima iko siku atalala kaburini. Madha qala Allahu linabiyihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wal akhiratu khairun laka minal ula, akhira ni bora kwako kuliko hii dunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, lakini nyinyi mnatukuza maisha haya ya dunia, lakini akhira ni bora kuliko hata maisha haya ya dunia. Dunia ni msukosuko. Inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu fiha saliha al-a'mali sufuna. Sikiliza maneno mazito haya. Hakika Allah anawaja wenye akili sana. Siku hizi mwenye akili ni yule ambaye anajua mahesabu kichwani kama calculator. Lakini Allah anasema msemaji, Allah anawaja wenye akili ya hali ya juu. Kule Dar es Salaam tunawaita magenius. Akili yao ni nini? Talaqu dunya wa khafu alfitana, waipa dunia talaka tatu, hawaitaki na wanaogopa fitna zake na mitihani yake na misukosuko yake. Nadharu fiha, wakaitazama dunia kwa jicho la ibra, kwa jicho la mazingatio. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watanan, pindi walipogundua hii dunia bana kwa yule aliyekuwa hai sio makazi yake, jaaluha lujjatan, dunia wakaifanya sawa na mawimbi, kisha wakaenda kutengeneza jahazi, jahazi ambalo ndio amali zao zilizokuwa nzuri, wakaboresha matendo yao mazuri na kuziimarisha vizuri, wakafanya matendo yao sawa kuwa na jahazi ambalo linaweza likawapitisha salama salmin katika mawimbi mabaya ya dunia. As'abu marhala min hadhihi almarahil alkhamsa ad-dunya. Dunia ndugu Waislamu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama mathalu alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ard. Ametupigia mifano mingi ndani ya Qur'ani kwamba maisha haya ya dunia sawa, dunia hii ni sawa na maji yaliyoteremshwa kutoka mawinguni yakaipiga ardhi, ardhi ikastawi vizuri mpaka mwenye shamba akafurahi kutokana na mandhari nzuri ya ardhi hiyo. Kisha Allah akaleta ukame, akaleta moto na kuunguza haraka yale majani. Hakadha yaum asal wa yaum basal. Dunia siku kwako ni tamu na siku ya pili inageuka inakuwa ni mbaya. Katika suratu Al-Hadid Allah anasema i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zina, fahamuni ya kwamba maisha haya ya dunia ni mchezo, ni upuuzi, ni mapambo tu. Watafakhurun bainakum, ni kila mmoja kujifakharisha na mwenzake juu ya dunia, mimi na hichi na hichi, nilikwenda wapi na mimi nimefanya hivi. Watakathurun fil amwali wal aulad, na kushindania wingi wa mali na watoto. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutaman wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur.
Kaja kaviponda vyote kwamba dunia hii haisi chochote wala si lolote, ni istarehe yenye kudanganya. Katika Alu Imran alipokuwa anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharthi dhalika mata'u alhayati dunya. Anasema yote ni starehe ndogo tu ya kidunia. Kwa hiyo tastati' an tastafida min hadhihi ad-dunya wa an tasta'idda wa anta fi hadhihi ad-dunya litanala al-akhirah. Unaweza kuitumia hii dunia vizuri ili uweze kuipata akhira iliyokuwa nzuri. Ni marhala ya pili ambayo umeshakadiriwa kila kitu. Utaishi miaka mingapi? Utakula nini? Utakunywa nini? Utavaa nini? Yote Allah subhanahu wa ta'ala ameshayaandika. Kwa hiyo almarhala athaniya hiya marhalatu ad-dunya. Amma almarhala athalitha marhalatu alqabr. Kituo cha tatu, siku ambayo malakul mauti atakutembelea, roho itaondolewa, kiwiliwili kinapelekwa tena katika kituo cha tatu. Allahu akbar. Na katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema alipokuwa anazungumzia namna gani alivyotuumba akatupa vyakula mbalimbali, anasema katika suratu Abasa, katika aya iliyokuwa ndogo kabisa, thumma idha shaa anshara. Mule kaburini, idha shaa, atakapotaka atamfufua, kama hataki anamwacha milele akae mule. Alqabru alladhi qala anhu almustafa sallallahu alayhi wasallam, alqabru imma rawdun min riyadil janna au hufarun min hufarin niran. Kaburi imma iwe kwa mtu bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, au iwe shimo miongoni mwa shimo ya moto. Ahadu al-a'rab intaqala min makanin ila makan, moja katika mabedui zama hizo alifanya rihla, kharaja min darihi ila makanin akhar, katoka katika nyumba yake akaenda sehemu nyingine. Falamma dakhala al-layl lam yastati' an yanam, usiku ulipoingia akashindwa kupata usingizi, akasema faraqtu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Kila kilala ugenini anageuka kulia kushoto, hapati usingizi. Anasema jamani, faraqtu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu, kile kitanda changu cha nyumbani ambacho nimezoea kukilalia, leo nilipoamua kuachana nacho usingizi tena hauji. Mimi nimezoea kitanda changu na godoro langu, utulivu umeshanitoweka, usingizi umeshanitoweka. Alqabru awwalu lailatin billahi qul li ma yakunu. Ikiwa usingizi wa hapa duniani tu niko hivyo, nikihama sehemu nikaenda sehemu nyingine sipati usingizi, je, usiku wa kwanza kaburini nitakapolazwa mimi nitalala kweli? Moja katika Musnad al-Imam Ahmad imekuja riwaya inayosema Uthman ibn Affan sahabiyun jalil, alifanya nini Uthman? Kullama shayya janazatan ila almaqabiri yughsha alayhi au yughma alayhi, kila anaposindikiza jeneza makaburini, akishafika katika mandhari hiyo ya kaburi, Uthman ibn Affan alikuwa anazimia, ndugu zangu, anadondoka. Amma nahnu ma indana ay khabar fi almaqabir, natakallam wa natahaddath wa narfa'u alhawatif. Makaburini na tunaanza kuzungumza na kupokea simu. Sehemu ya ajabu kabisa.
Ambapo Mtume siku moja alimwona mtu makaburini anakata katikati za kaburi huku amevaa viatu, akamwambia ya sahiba sibtayataini ikhla sibtayataika, wewe uliovaa viatu. Mtume Muhammad anatoa sauti anamwambia, wewe uliovaa viatu, haraka kabisa vua viatu vyako, upo sehemu ya ajabu, upo katika makazi ya ajabu. Sisi leo tunakanyaga makaburi, sisi leo tunazungumza makaburini, sisi leo tunakanyaga. Alhamdulillah, hapo Buyenzi siku mbili tatu zilizopita tulikwenda kuzika. Basi tulipofika makaburini nimeona maajabu baina ya hapa na Dar es Salaam. Njia zimewekwa maalum kwa ajili ya wanaotembea na jeneza kwenda kuzika ili wasikanyage makaburi. Sisi kule kwetu, ndio maana mimi na shairi langu katika mihadhara yangu yote lazima niitumie, kwa sababu yani hamna jinsi, lazima tu. Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Njoo ukapatembelee. Mimi nimezaliwa hapo hapo na mwenyeji hapo hapo. Makaburini ndio mtu kwanza anapokea simu, biashara zinaanza kusemwa, sehemu ambayo masahaba walikuwa wanalia wakifika. Uthman ibn Affan alikuwa anadondoka akifika makaburini, anaambia kwa nini kila ukija unadondoka? Anasema liannani sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul alqabru awwalu manazili al-akhirah. Anasema nimemsikia Mtume anasema kaburi ndiyo kituo cha kwanza cha kwenda akhira. Kama ukikamatwa na polisi, kituo cha kwanza unahifadhiwa ni pale police post, sio? Baada ya hapo mahakamani, mahakamani gereza kuu, si ndio? Basi kaburi, anasema Mtume, anasema ndiyo hatua ya kwanza kuelekea akhira. Kwa hiyo lazima mimi nizimie. Sisi hatuna taarifa kabisa na kaburi. Kaburi ambayo mwanadamu atakapopelekwa pale kaburini katika chumba chake cha milele, atakuta bango limeandikwa tangazo, anaambiwa walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, hakika leo umenijia sasa unarudi kwangu kama nilivyokuumba tokea mwanzoni. Umetoka katika tumbo la mama yako, hata soksi ya miguuni huna, nguo za kimataifa ulizokuwa unavaa leo zimeachwa, suti imeachwa, kanzu mbalimbali zimeachwa. Leo ndugu zako wanakurudisha ukiwa uchi wa nyama kwangu tena. Mmoja katika wajukuu wa Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alikuwa kijana mwenye umri takriban miaka 20. Alioa akapata watoto. Ghafla Allah akamchukua. Wa hakadha almaut. Almaut la yasta'dhinu alwazir wala alamir wala alsultan wala alghani wala alfaqir. Umauti bwana haitaki ruhusa kwa waziri, kwa mfalme, awe raisi, awe tajiri, awe maskini. Umauti unakuja ghafla ghafla tu. Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulu al-amal, al-mautu yati baghtatan wal qabru sunduqu al-amal. Ewe anayeshughulika na dunia ameghafilika na akhira, anayedanganyika na pumzi zake, mwili wake na ujana wake, pengine na miaka 10 tena ya mbele, fahamu ya kwamba umauti unakuja ghafla ghafla bila ya taarifa, na kaburi ndiyo sanduku itakayohifadhi matendo yako. Mwanamama yule alipofariki mume wake akiwa kijana, akalia kupita kiasi, akahuzunika kupita kiasi, mpaka akasema wallahi namsindikiza mume wangu kaburini kwake. Wanaume wamepeleka, wamezika, wamerudi. Kahama yeye na watoto wake mbele ya kaburi la mume wake, amejenga hema lake, akasema nitakaa mwaka mzima kuishi na mume wangu hapo, japo simuoni, lakini nitapunguza machungu fulani. Akakaa mwaka mzima pale. Alipofikisha mwaka sasa, ameshahesabu kwamba leo mwaka kamili, akafungasha, akafungua hema lake. Wakati anaondoka, sami'at hatifan, akasikia sauti pasina kumwona muhusika. Sauti inasema hal wajadu ma faqadu, mbona wanaondoka tena? Hicho walichokikosa wamekipata, kwani mpaka wanaondoka?
Mama anapigwa fumbo yeye na watoto wake, baada ya kukata tamaa mwaka mzima anaondoka, hajui nani anawatolea maneno hayo. Ghafla kastuka, nani anasema haya maneno? Basi hakukaa sawa, anajibu mwingine upande mwingine, sauti ambayo mtu wake haonekani, anajibu anasema la bal yaisu wanqalabu, hapana bwana, hakuna chochote walichopata hawa. Wameamua kukata tamaa, wakaona bora wakaishi na wanadamu wenzao, waondoke katika alam almaqabir, katika ulimwengu wa makaburi. Ni kituo ambacho kaburi lazima itubane. Mtume anasema lau kama mmoja wenu ataokoka na kubanwa na kaburi, basi angeokoka Saad ibn Muadh, sahaba ambaye jeneza lake limesindikizwa na maelfu ya malaika. Na Mtume akawaona na akawaambia, hakika leo malaika ndio waliobeba hii jeneza. Lakini alipowekwa kaburini tu, advertise ya kaburi, salamu za mwanzo wa kaburi amebanwa. Baada ya kugundulika ni mwema, kaburi ndipo utakapomwacha. Lakini kama muovu lazima imbane mpaka mapafu yaweze kupishana. Kituo cha tatu, wa'lamu ilman yaqinan anna al-insana mahma asha ala dhahri al-ardi, vyovyote itakavyokuwa lazima tufahamu mwanadamu atakavyoishi juu ya ardhi hii, basi kuna uwezekano mkubwa rubbama sayaishu fi batni al-ardi akthar mimma kana yaishu fi dhahri al-ard. Hata kama utaishi hapa duniani miaka 1000, miaka 100, basi kaburini unaweza ukaishi zaidi ya 100. Fikiria wanadamu wa kwanza kuzikwa mpaka leo wako kaburini. Fikiria Adam yuko wapi? Fikiria Habil na Habil wako wapi? Tokea wamezikwa hivi waliishi miaka mingapi juu ya ardhi, na sasa hivi wanaishi miaka mingapi ndani ya ardhi? Wallahi, tathmini inaonyesha hatuwezi kuishi juu ya ardhi kama tutakavyoweza kuishi kwa wingi ndani ya ardhi. Kaburi itakwambia utakapoingia, ya ibna Adam kharajta min at-turabi bighairi dhanbin wa udta ila at-turabi wa kulluka dhunub. Ewe mwanadamu, wewe uliumbwa kutokana na mimi udongo, uliumbwa ukiwa mtakatifu msafi, huna dhambi hata moja, lakini leo umerejeshwa tena ndani yangu mimi udongo, hali ya kuwa unanuka madhambi matupu. Ya ibna Adam kunta tamshi ala dhahri wal ana tanamu fi batni. Ewe mwanadamu, ulitembea wewe, ulitesa na kudundika katika juu ya mgongo wangu, leo umelala ndani ya tumbo langu. Tena usingizi ambao hakuna kugeuka kulia wala kushoto, ni upande mmoja tu milele. Ndugu Waislamu, kaburi litawasemesha watu na kuambia kunta taakulu fi dhahri au ala dhahri walana yaakuluka dudu fi batni. Ulikula sana juu ya mgongo wangu, lakini leo wewe ndio chakula utaliwa ndani ya mgongo wangu, ndani ya tumbo langu. Ana baitu dud, mimi ndio nyumba ya wadudu bwana. Ana baitu dhulma, mimi ndio nyumba ya giza. Ana baitu lwahsha, mimi ndio nyumba ya upweke. Hakuna kitakachokusaidia zaidi ya amali zako zilizokuwa nzuri. Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu alikwenda kuzuru makaburi siku moja. Nani katika sisi ana sunna ya kuzuru makaburi? Alam yaqul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam zuruha tudhakkirukum al-akhirah, nendeni mara kwa mara mzuru makaburi itakukumbusheni akhira. Sisi tukienda makaburini ujue tumeenda kuzika. Lakini mtu afunge safari akafanye ziara, akuze imani yake, asafishe nafsi yake, ni vigumu sana. Umar ibn Abdul Aziz katika kukuza imani yake, moja ya masiku alikwenda kuizuru makaburi. Alipofika pale akasema, ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzamu walmuhtaqar tasawu jami'an fama mukhbirun wa matu jami'an wa mata alkhabar faya saili an unasin madaw ama laka fima mada mu'tabar nilikuja makaburini. Kaja anafanya survey katika makaburi. Ataitu alqubura nadaituha, nikawasemesha, fa aina almuazzamu wa aina almuhtaqar. Mbona makaburi yananichanganya? Mbona watu wote wamekuwa sawasawa? Mbona ulimwengu wa makaburi ni ulimwengu wa ajabu? Mbona hamna tofauti baina ya watu? Mbona wote mmelingana? Waheshimiwa wako wapi? Wadharauliwa wako wapi? Mbona watu wote wamekuwa sawa wakati duniani hawakuwa sawa? Tena wanasema tutakuwaje sawa bwana, vidole vyenyewe haviko sawa. Sasa kaburini bwana tunakuwa sawa. Sasa anawauliza jamani, mbona makaburi ya wacha Mungu sioni, matajiri sioni wako wapi, wafalme siwaoni, viongozi waliotesa na kuua siwaoni wako wapi? Mbona hata sielewi, mbona watu wote wamefanana? Tasawu jami'an fama mukhbir. Anasema wote nimewakuta wamekuwa sawa sawa, wote levu moja, hakuna wa kunipa habari. Wamatu jami'an wamata alkhabar, wote wamekufa na akhbari zao zimekufa. Ewe unayopenda kusoma soma akhbari za watu waliopita, historia fulani alikuwa hivi, alisoma sehemu fulani, alikuwa hivi na hivi, mwanamuziki wa miaka fulani kipindi hicho alikuwa anatesa yeye. Hivi wewe unavyohangaikia kwa kuuliza maisha yao, kitendo cha kuondoka kwao wewe hujapata mazingatio tu. Basi unapotaka kutafuta na kudadisi waliopita, usiulizie mambo yao, wewe tafakari tu kwamba walikuwepo na sasa wameondoka, nasi tupo na iko siku tutaondoka. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hiyo ni kituo cha tatu, kituo ambacho ni kaburini, ni pahala ambapo pana uwezekano mkubwa kabisa tukakaa zaidi na zaidi tofauti na tunavyokaa juu ya ardhi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukitoka hapo sasa, wakati mwanadamu anapelekwa katika chumba chake cha milele, imekuja athar kutoka katika baadhi ya as-salaf inayosema Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia mja wake pale ambapo atakapolazwa na ndugu wanaondoka, anamwambia abdi raja'u wa tarakuk wa fi turabi dafanuk walau dhallu ma'aka ma nafa'uk walam yabqa laka illa ana wa alhayyu alladhi la amut. Ewe mja wangu, unapoondoka tu Allah anaanza kukuumiza roho. Mja wangu, ndugu zako mbona wanaondoka wanakuacha peke yako? Na si kukuacha tu, tani kadhaa za mchanga wameweka juu ya mwili wako, na lau kama wataamua kukaa na wewe humu na wakashinda na wewe humu, hawatakunufaisha lolote, na hakuna aliyebaki na wewe humu isipokuwa mimi, nami ndiye aliyekuwa hai ambaye hafi. Katika Suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule aliyekuwa hai ambaye hafi. Moja katika madai wakubwa katika ulimwengu wa Kiislamu anasema, man i'tamada ala nnasi malla wa man i'tamada ala malihi qalla wa man i'tamada ala sultanihi zalla wa man i'tamada ala ilmihi dalla wa man i'tamada ala aqlihi ikhtalla. Yoyote mwenye kutegemea watu ataharibikiwa, kwa sababu mtu mwenyewe anamtegemea ni wakufa. Bora umtegemee yule asiyekufa. Na Allah anamwambia mtume wake, mtegemee yule aliye hai ambaye hafi. Atakayetegemea mali yake, iko siku itafilisika, ujanja utamwishia. Atakayetegemea elimu yake atapotea. Atakayetegemea cheo chake, iko siku ataporomoka. Huwezi kudumu kwenye kiti milele wewe. Atakayetegemea akili yake, iko siku atachanganyikiwa. Waman i'tamada ala Allahi fala malla wala qalla wala zalla wala dalla wala ikhtalla. Mwenye kumtegemea Allah hatoharibikiwa, hatopotea, hatopungukiwa, hatodondoka, hatochanganyikiwa. Kwa hiyo almarhala athalitha marhalatu alqabr. Amma almarhala arrabi'a marhalatu albarzakh. Katika suratu Almu'minun Allah subhanahu wa ta'ala anasema Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Na barzakh, baadhi ya wanawachuoni wanasema ni kituo ambacho kiko karibu sana na akhira, na anasema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, nyuma yao walipowekwa wao ni karibu kabisa na kituo cha barzakh, watakaa pale mpaka watakapofufuliwa. Watakapofufuliwa ndio watatoka katika kituo cha nne cha albarzakh, ndipo watakwenda katika kituo cha mwisho cha alqiyama, alamul barzakh, ulimwengu wa kibarzakh, ulimwengu ambao wacha Mungu mapema wanaanza kuonjeshwa neema za Allah na waovu mapema wanaanza kuonjeshwa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunapokuwa imekuja katika baadhi ya vitabu vya wanawachuoni inasema kwamba kulikuwa na masahaba wawili, mmoja anaitwa As-Sa'du ibnu Juthama na mwingine anaitwa Auf ibnu Malik. Walikuwa marafiki wakipendana mno mpaka wanafanya ibada pamoja kila siku, wanakaa namna gani wakithirisha ibada kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wakakubaliana hivi, mmoja wetu atakapotangulia, atakapokutana na Allah na akamridhia na akapewa tiki kwamba mtu wa kheri, ombi la kwanza amwombe Mwenyezi Mungu, naomba unikutanishe na ndugu yangu fulani ambaye yuko hai, nikutanishe naye kindoto, nimpe habari za huku. Al-arwahu junudun mujannada. Ndio maana unaweza ukalala wewe ukamwota mtu aliyekufa. Roho zinasafiri na kutembeleana usiku kwa ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Cha ajabu, alipoondoka mmoja, kila siku ya Mungu anatafuta ndoto ya mwenzake haoni. Wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mpaka mwaka mmoja mzima hajamuota. Akawa kila siku anamwombea dua ndugu yake, analia na kusikitika, kwa nini mwaka mzima sijamwona? Inaonekana ndugu yangu kafeli katika mzani. Sasa ikiwa yeye kafeli, mimi na yeye tunaringana kwa ibada, na mimi itakuwaje? Akawa anajaribu kukithirisha na kubadilisha ibada zake. Baada ya mwaka mmoja ndio Allah subhanahu wa ta'ala anamuotesha, anakutana ndugu yake, wanasalimiana. Swali la kwanza anamwambia, limadha taakharta alai, kwa nini umechelewa sana? Alasta mu'min, alasta min ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam, alasta min ummati la ilaha illa Allah, alasta min alladhina aqarru lillahi bilwahdaniyya wa linabiyihi birrisala. Yani sisi ndio watu wa umma yenyewe, watu wa tauhid, tumemkubali Mungu na mtume wake. Vipi, mbona umechelewa wewe? Anasema, ndugu yangu acha, wallahi tokea nimefariki nimesimamishwa, ikawa ni sin na jim, najibu maswali mwaka mzima. Hivi jana ndo nimemaliza maswali yangu, nilipofaulu tu nikamwomba Allah nikutanisha na wewe nije nikupe habari. Fikiria wema hawa wacha Mungu, mwaka mzima wamesimamishwa, mimi na wewe tuna kesi ngapi? Tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fil khairati fi man yusari'u fama almalu wal ahluna illa wadai'u wala budda min yawmin an turadda alwadai'u. Kithirisha kufanya ucha Mungu, kuwa mstari wa mbele katika kufanya mambo ya kheri. Hakika yako ni msafiri, tiketi hukati wewe, begi hubebi wewe, safari hupangi wewe, kila kitu unapangiwa. Elewa ya kwamba nafsi ni amana, lazima irudi kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hii ni marhala katika almarahil alkhamsa, katika vituo vitano vizito kabisa ambavyo wanadamu lazima tutapita. Marhala hii ya nne ni marhalatu albarzakh, ambapo roho za wacha Mungu zitawekwa upande moja na roho za waovu huwekwa upande mmoja. Ndugu Waislamu, baada ya marhala hiyo sasa ya albarzakh inakuja almarhala alakhira, Wa hiya akbarul marahil, marhala ya mwisho, kituo cha mwisho, kituo ambacho ni kizito kabisa. Wa hiya marhalatul qiyama. Wasumiyat bilqiyama lianna alkhalqa sayaqumuna amama man la yaghfal wala yanam. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Hivi wanadhania kwamba hawa hawatafufuliwa kwa ajili ya siku nzito, siku ambayo sote tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratul Hijr anasema tallahi lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Anaapa, anasema ninaapa kwa uzito wangu wote lazima nitawahoji na kuwauliza juu ya matendo waliokuwa wakiyatenda duniani. Hatta al-anbiya falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Tutawauliza wale ambao nimewatumia wajumbe na wajumbe wenyewe mitume, tutawauliza hal ballaghtum. Dhalika yawmun asir. Qur'an inasema hiyo ni siku ambayo ni nzito mno. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, baba yake na mama yake na mke wake. Duniani anamwita sweetheart, barafu wa moyo, honey. Anasemaje? Duniani anabadilika, akhera atabadilika, anakuwa shubiri, sio hani tena. Anamkimbia mke wake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja siku hiyo na jambo lake ambalo linamshughulisha. Hatta al-anbiya kullu wahid minhum sayaqul nafsi nafsi illa Muhammad ibn Abdullah. Ni siku nzito sana ndugu Waislamu, siku ambayo Allah sayaghdab rabbul alamin ghadab lam yaghdab min ba'dihi wala min qablihi. Atakasirika Allah hasira ambayo hakuwahi kukasirika kabla yake na hatokasirika baada yake. Limadha? Liannahu sayaltaqi ma'a unasin asawhu wa takabbaru alayhi. Atakutana na vidume. Kuna watu wana madhambi si mchezo katika ulimwengu huu. Akina Firaun atawaona waliosema mimi Mungu mkuu, lazima achukie siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku ambayo Qur'ani inazungumzia, inasema katika suratu Al-Qari'ah, wama adraka mal qari'ah, alafu yawma yakunu an-nasu kalfarashil mabthuth, siku ambayo watu watatawanyika kama vile pamba fulani iliyopasuliwa na ikaachwa. Ndio siku yenyewe, kila mtu atamkimbia mwenzake, anasema nafsi nafsi. Waqifuhum innahum mas'ulun fi surati Safat, wasimamisheni leo, kila mmoja ataulizwa. Baina yako na baina ya Allah hakuna mtu akuleta tarjuma, mnaongea live, anakuhoji mja wake. Siku ambayo ataitwa mtu, ataambiwa atakapokabidhiwa kitabu chake akasoma matokeo yake, Allah anamwambia alam ta'mal kadha wa kadha adhalamaka katabati alhafadha, haya yote unayokuta kwenye kitabu chako hukuyatenda? Anasema naam, nimeyatenda. Wamekudhulumu waja wangu mimi, waandishi wangu, malaika wangu wamekudhulumu, wamekusingizia. Sema la, yote nimeyafanya. Alaka udhrun, unaweza kujitetea vipi? Kwa nini utenda madhambi yote haya? Mahakamani mtu anatoka na kamasi, tumbo la kuhara linampata. Inakuwaje siku hiyo yeye mwenyewe muhusika mkuu atakuhoji? Kwa hiyo ndugu Waislamu, mwanadamu atasema sina udhri. Alaka hasana, Kuna jema lolote ambalo umelitenda malaika wangu wamesahau kuliandika, wewe unalikumbuka? Anasema hapana, Mwenyezi Mungu, ndo hayo hayo bwana, mimi nakubali. Anasema bala indaka lana hasana innaka alyawma la tudhlam, leo wewe hutodhulumiwa, una jambo jema umelitenda. Atafurahi mwanadamu, alhamdulillah, kumbe mimi nimesahau bwana, kuna kheri yangu maalum nimeifanya nishasahau. Fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Ataletewa bitaka, kitambulisho ambacho maktubun fiha la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, kalimatu tauhid. Kitambulisho kimeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Na Mtume katika hadithi sahihi anasema mmoja wenu atakuwa ana mafaili 99, yote yamejaa madhambi, itawekwa katika upande mmoja wa mzani. Mwanadamu pale anachanganyikiwa, anajua leo nimekwisha, nimeshafeli. Wapi utaenda kukopa? Hamna mkopo. Utamfuata nani? Kila mtu akwambia nafsi yangu, nafsi yangu. Atakapoona ameshashindwa, Allah anamwambia iko jambo jema wewe umesahau. Italetwa kitambulisho imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, itawekwa pale. Basi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kitambulisho kitaleta uzito katika mema yake, hatimaye anaokoka na kufaulu dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hiyo ndo siku ambayo haina mfano wala kifano, siku nzito kabisa, siku ambayo Qur'ani imeipa majina zaidi ya 15 hadi 20 ndani ya Qur'ani tukufu. Hiyo siku ina majina mengi: Yaumul Hisab, Yaumuddin, siku ya hisabu, siku ya malipo. Kwa hiyo katika almarahil alkhamsa, vituo vitano ambavyo mwanadamu atapita, taban kullu marhala labudda an takuna sa'ba, kila hatua, kila kituo ni kizito, ni kigumu, vyote kwenye kizazi, tumboni kwa mamako, duniani, kaburini, albarzakh, qiyama, kote Waislam atakaipita salama salimin faqad faza fawzan adhima. Hawa ndio waliofaulu kufaulu kunakotosha kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa katika hao ambao watafaulu siku hiyo. Ndugu Waislamu, nikimaliza kwa kutoa sasa wasia kwa ajili ya kufanya maandalizi ya siku hiyo, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizungumza katika athari alimwambia Abu Dharr al-Ghifari, kama sahaha dhalika ba'du ulamai al-ummati, anamwambia ya Aba Dharr, jaddid as-safinata fa inna al-bahra amiq, ewe Abu Dharr, imarisha jahazi lako, hakika bahari ni kubwa sana. Fumbo la mauti, bahari hii haiwezi kupita jahazi ambalo la kichovuchovu. Wa akthir min azadi fa inna safara tawil, kithirisha kuchukua pocket money, hakika ya safari ni ndefu, usije kukatikiwa njiani. Fumbo la mauti hiyo. Wa akhlis min al'amali fa inna an-naqida basir, chunguza matendo yako kwanza. Kama tunapokwenda airport, unahakikisha begi lako unatazama vizuri, usibebe kitu ambacho ni marufuku kupanda nalo kwenye ndege. Chunguza vizuri, usije ukasumbuliwa huko. Hakika ya mchunguzi wa matendo ya watu siku hiyo sio kompyuta. Siku nyingine unaambiwa imelala, leo imegoma. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye haghafiliki, anachunguza matendo. Kama una matendo mabaya lazima utafeli. Wa khaffif alhimla fa inna alaqabata kaud, punguza mzigo. Hapa tunaambia duniani tunapewa mwisho wa Sheikh Khalid kilo ngapi kwenye ndege? 20, kilo 20. Sasa na wewe kule kizingiti cha Allah hutopita ukiwa na mzigo mzito. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Abu Dharr al-Ghifari, punguza mzigo bwana. Hakika kizingiti cha Allah hapiti mtu ambaye ana mzigo mwingi, mzigo mzito, na mzigo wenyewe unakusudiwa ni madhambi. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, Kithirisheni kufanya uchamungu. Hakika zawadi bora ambayo mwanadamu itamsaidia ataondoka nalo siku hiyo ni uchamungu. Wattaquni ya ulil albab, na niogopeni na kunimcha mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi wenye akili. Na nakamilisha khutba yangu kwa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Waislamu wa Burundi ambao kwa ratiba ambayo Allah amewajalia kuipanga bado inaendelea vizuri kabisa. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kupita katika sehemu zote hizo na kufikisha ujumbe wake. Tuombeeni Allah ajalie amali yetu hii iwe ikhlasan lahu, yenye ikhlasi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kusahau, sina budi vile vile kuwashukuru uongozi wa msikiti Ulamaul Azhar ambao wamekubali kutupa nafasi katika msikiti na kukaa kitako kutusikiliza, maa annana talaba min tullabihim, pamoja na sisi ni wanafunzi katika wanafunzi wao. Hiyo iko wazi na nyinyi mnafahamu katika hilo. Al-Azhar Al-Sharif alladhi la yakhfa alaina, qalu ata'rifuna al-fata qulna wa hal yakhfa al-qamar. الدولة الوحيدة العربية التي ترسل العلماء في كل أنحاء العالم هي مصر العربية. فنسأل الله أن يوفقهم وأن يجعل ما يقومون به في ميزان حسناتهم وأن يردهم إلى أهليهم سالمين غانمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم اهدنا واهد بنا، اهد أولادنا واهد بناتنا واهد نساءنا واهد أطفالنا، وردنا وردهم إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى القرآن ردا جميلا، وردنا إلى السنة ردا جميلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.
Kishki TV, nuru ya dini yako.